Tumeamka leo na clip ya Ankonzala akiwa na Mo Dewji. By the way, kwa mtu anaweza kaiangalia kwa jicho la kawaida, lakini kwa mtu ambaye anafanya comedy, ambaye ni comedian, atakuwa kuna jicho lake pia ameliona. Kwa wewe, kwa kawaida tu, clip ile ina maana gani?
Ha, sawa. Kwa mimi cha kwanza ni tumpigie makofi Ankonzala. Yaani
Ndio sasa.
ujue kwa nini tunampigia makofi Ankonzala? Yaani kwa moyo mweupe, achana yale mambo, oh, dogo ataonekana anaondoka, unamzungumzia nini? Hapana. Mo ni tajiri namba 1 Tanzania. Na ni tajiri namba za katikati hapo Afrika. Umewahi kuwaza yani alianzaje kumwambia kwamba tushoot comedy? Ina maana kitendo cha yeye hata kama alijaribu kumwambia na tajiri, tusimuite tu Mo, tajiri namba 1 akasema tushoot comedy tuchekeshe watu. Ni kwamba comedy imekuwa na inapokelewa sasa na watu tofauti tofauti. Tajiri namba 1 kashuti comedy. Wewe nikikufuata labda blaza, nimekuona kwenye clip yangu, upite tu, yani hata useme dogo vipi. Wewe ukijibrandi na kushangaa una hela gani she? Yaani si umenielewa? Kwa sababu kama Mo amefanya, kuna namna comedy tena sio ya kuichukulia tu eti ni wajinga wajinga. Mo unamuita mjinga. Kwa ni clip ya Ankonzala imekuja kuipa thamani pia na kuonesha kuna watu hawaichukulii tena comedy kama kitu cha kipumbavu. Alikuwa anaweza mimi mshitisha wewe pumbavu pumbavu. Mimi tajiri naonekana na watu wangapi? Marais wananiona, watu wakubwa duniani. Kwa kitendo cha Ankonzala kumshutisha Mo comedy pia kumeiongezea thamani comedy. Yaani hilo tukubali tukatae, ukibisha na kuonesha hiyo clip. Huyu ni Mo, sio AI.
Na ndio nilikuwa nataka nikuulize, una lipi la kuambia wanaosema ni AI?
Wenyewe wachelewe kuamini hivyo hivyo. Na sisi sasa hivi tukikwambia tushuti kikataa, hata kubembelezi. Una hela gani za kumshinda Mo? Una ubize gani wa kumshinda Mo?